Mwalimu wa Nakuru, seme mawili tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala dhulumati wa nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Walladhina khalaqahu thumma qada al-ajala ajalun musamma indahu thumma antum tamtaruna. Huwa Allah fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibuna. Sadaqallahu al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukrani zote ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba sisi wote na akatuweka katika uhai wa dunia. Na kabla sijawashukuru, ninatoa shukrani sana kwa ustadhi wangu mkita Mwalimu Kijana, Ustadhi Juma, kwa kazi ngumu na riadha ameifanya. Hata mimi mwenyewe nimeifanya kwa miaka 25 kama mwalimu wa Nakuru. Ni kazi ngumu sana sana kwa vitoto wale wachanga mnawaona hapa, kwa sababu kuna wale watoto na ikifika saa 4 anasema tumbo inamuuma au nyoka zinamuuma. Kwa hivyo anataka nini? Mkate. Na cha pili nasema ustadhi, toa paper bag katika madrasa yako. Hata Mtume aliambia waruji za fahujuri, ondoa masanamu na ondoa paper bag katika madrasa. Hii ni kutudhalilisha walimu na kudhalilisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika paper bag ndio tunataka kununua samaki na tunataka kununua mchele tunaweka katika paper bag na makaa, alafu nampatia mtoto abebe kitabu cha Mwenyezi Mungu na Qur'ani tukufu. Mbona kitabu cha kizungu tunanunua mfuko mzuri? Hamisha, hakuna dhambi, sababu wewe ukinunua hiyo mfuko wa utakabeba Qur'ani, wewe ulinunua unapata thawabu mpaka siku mfuko utakapopasuka. Na cha pili, ninyi mnajua mimi kuwalaumu tu ni wakina mama. Mtoto mcheza kwao nawaambia hutunzwa. Si Kiswahili yangu mama, kila mwaka inaendaga wapi? Nawaambiaga mtoto mcheza kwao hutunzwa, kabla hamjamtunza maalimu kwanza, kama vile Sheikh Ali alisema. Je, watoto wenu mwatunza nini? Mimi naangalia na macho, sababu ilivyo watoto wanavyofanya. Hata sisi tulikuwa watoto tukifanya hivyo, tulikuwa tukitunzwa. Hata mama anakuja na shilingi 2 3 anakufinyia, na wewe kesho unapata nafasi na bidii ya kwenda madrasa mapema. Lakini je, leo yale watoto wameyakalili leo, sisi hatuwezi kukalili, hatuwezi kusema mambo mengi sana. Je, kama unashindwa kutunza mtoto, je, mahali utampatia nini? La tanalu birahatan tunfiqu wa mimma tuhibbuna, hatutaipata pepo mpaka tutoe katika vitu tunavyovipenda. Cha kwanza ni dinari. Natoka katika hutuba hiyo na kwenda katika elimu. Falamma balagha alayhi salatu wassalamu 40 sanata wa arada Allahu hidaya hadhihi ummati ba'athahu rasul ila nasi kafa liyukhrijahu min adh-dhulumat ila nur. Alipofika Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 40, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia sasa, ongoza watu wako, waondoe katika dhuluma, watoe katika giza, waweke katika nuru. Fi ghari Jabal al-Hira biqurbi Makkah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutwa katika pango katika Jabal Hira, ni karibu na Makata, karibu na Maka. Idhatahu Jibrilu, alikuja Jibrilu. Alikuja Jibrilu siku ya kwanza, hakumwambia wewe Muhammad utakuwa mtume sahi. Akamwambia faqala Allah ya Muhammadi abshiru ana Jibrilu wa anta rasulullahi li khalqi. Mtume akauliza nani huyu? Akamwambia mimi ni Jibrilu na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wote.
Cha kwanza alimwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Mtume akasema la biqari, mimi sijui kusoma wala kuandika. Akasema iqra, utasoma. Sasa katika kufafanua Uislamu, watoto walishatuambia hapa, talibul ilmu faridatu ala kulli muslim wa muslimati. Haikusema kutafuta elimu ni kwa mwanaume peke yake. Talibu ilmu faridatu ala kulli muslim wal muslimati. Mtume aliambiwa kwanza iqra, hakuambiwa nenda ukatangaze, aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Na sisi tukisoma ndio tutajua maana ya Uislamu ni nini, na tukisoma ndio tutajua dini yetu ni nini. Hakuna uzee eti sioni eti wewe ni kipofu, hakuna. Hata Abu Huraira alikuwa yeye hajui kusoma wala kuandika, alikuwa mstamiu na alisikia sana na akapokea hadithi nyingi sana. Lakini sisi ni wavivu sana. Lakini unajua unapotoka pale kwako au kuja hapa kumuuliza swali moja tu mwalimu huyu, unafutiwa dhambi zako kutoka kwako mpaka pale unapofikia kwa mwalimu na kurudi kwako. Je, umemfanyia nini Mwenyezi Mungu? Hujaswali? Kwenda tukuuliza mwalimu maana ya somo ni nini? Unatoka pale unafutiwa dhambi zako mpaka hapa, na tena ukirudi na unafutiwa dhambi zako mpaka kurudi kwako nyumbani. Haujatawadha wala hujaswali. Ni swali moja tukumuuliza mwalimu, maana ya Ramadhani ni nini? Kwa sababu Ramadhani, elimu ndio ufunguo kila kitu. Kama huna elimu wewe ni jahilu. Aljahilu murakkab, ni mjinga katika wajinga, kwa sababu ibada yako utaifanya wewe hujui unaelekea wapi, mashariki wala magharibi. Na nyinyi walimu mko nao sasa ndani ya nyumba, walimu mko nao, walimu mko nao, sio kusema tu mfuate mwalimu. Walimu mko nao, ni watoto wenu hawa, mnakuja wafanye nini? Lakini mnawanyanyasa, hamtaki kujua wamesoma nini, mnataka kujua wamepewa homework gani. Hii ni mambo tunaona. Alafu mtoto akifika standard 7 mnamwambia asiende shule, afanye asiende madrasa. Hiyo ni tatizo, sisi sote tunaijua, walimu wote. Mtoto akianza kubana wa kiume klasi ya 8, basi wewe ni mkubwa, wewe ni madrasa. Akifika form 1 basi atoe mlango wa madrasa, hataiona tena. Na msichana atakapoanza kuvunja ungo, basi kuisha mambo yake. Nyinyi mmekuja kumwekea elimu yenu kuwa na mipaka elimu ya Kiislamu, na sivyo. Sasa tunakwenda tuko Waislamu, hiyo ni elimu, lazima ujifundishe mpende, yani au la, yani lazima tusome ndio tujue dini yetu ya Uislamu, Mwenyezi Mungu amesema nini, Mtume amesema nini, na amri kama shariati Uislamu inasema nini. Lazima tujifundishe na tusione haya, kwa sababu unapokwenda kwa mwalimu unapata thawabu kwanza. Hujafundishwa unapata thawabu ya bure. Lakini sisi ni wavivu na kujifanya kujua na hatujui. Mimi mwenyewe bado ninasoma na mnaona ni kizee tayari, ni babu, ni kikongwe, mimi nasoma, nakunja miguu mbele ya mwalimu nasoma. Je, nyinyi? Lazima tujifundishe kusoma na tuwaulize watoto wetu, ndio tutajua dini yetu, sio kuuliza homework peke yake. Ufanyie, tumikie dunia kama utaondoka dunia, na tumikia akhira kama kesho utakwenda. Hasa mwezi wa Ramadhani iko imekuja. Kwa wale wengine, tunajua sisi Waislamu tuna makundi mengi, tuna makundi 8 au 5. Kuna ile kundi ya kuswali kila siku, hiyo ni grupu moja. Kuna grupu ya kuswali kila Ijumaa pekee yake. Kuna grupu ya kuswali Ramadhani ndio imekuja pekee, na kuna grupu ya kuswali siku ya Idi, na kuna grupu ya kuswali siku nikiwa na haja, kama nimefutwa madrasa nitaingia msikitini niswali, lakini siku nitatoka madrasa, nitarudishwa madrasa, sitaswali. Hiyo ni mara hii. Sasa kama sasa nyinyi hapa mna mtihani, nyinyi Karai sasa mna mtihani, au sisi wote tuna mtihani, mimi na nyinyi, hata Sheikh Ali, hata kama yuko Mguga wapi, hao wote Waislamu iko mtihani, kwa sababu iko hapa fala jannati hiya almawa wala jahim suirati. Unaona, iko mbili, pepo.
Itasogezwa na jahannam itasogezwa. Na sisi hatujafika akhera, tuko katika dunia. Mnajua, niwakumbusheni na mtakumbuka siku moja. Hii ni msikiti, ni nini? Ni jannat, sivyo? Mnakumbuka hii ni jannat? Ni sawa? Haya, na ile ni nini? Ni baa. Ni nini? Ni jahannam. Sasa ni mambo mawili. Tuangalie watoto wetu wanakwenda wapi na tuangalie vijana wetu. Kwa hivyo ni sisi wenyewe tusimame kukitakita. Hao watoto walisema, walikataza kwanza mwenye kunywa pombe. Tena katika hadithi nasema, man yashrabu ila khamru yakhruju imanuka kama kharajat alqamisa ala rasika. Mwenye kunywa pombe Mwenyezi Mungu humtoa imani yake kama vile unavyovua kanzu kwa kichwa. Na wakatuambia nini? Mtu alikuwa na uso wa nguruwe. Mimi na wewe hatujui tutaenda wapi. Na nini na ufunguo, tunatapewa funguo na Mwenyezi Mungu na meno tano. Meno tano, nenda ufungue mlango jana tunaenda, nimepewa ruhusa. Utaweka funguo yako utakosa. Ni nini? Shahada, kusimamisha swala, zakati, somo Ramadhan, haji al-bait. Lakini shahada tumekubali sisi Waislamu. Mimi naitwa Rashid. Lakini kutoa zaka, mimi sitoi zaka, sina mali ya kutoa zaka, hija siwezi kwenda. Lakini mambo mawili, pengine hata kufunga Ramadhani tunashindwa. Kusimamisha swala ndio kabisa. Kwa hivyo jamani, nawatakia mimi na nyinyi tuzidi inshallah, tujibadilishe tuweze kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu, sababu wakati wetu ni kidogo sana. Kufika miaka 50, miaka 80 ni bahati. Kwa hivyo hiyo wakati kidogo kidogo Mwenyezi Mungu anakupatia. Kwa hivyo jamani, tujaribu kujirekebisha. Mimi nilipewa dakika 5, lakini nitaomba mfadhili anisamee, nimepitisha. Kwa hivyo mimi sijaa mambo mengi kwenu, isipokuwa naomba Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana man yarana, subhana man fi makana, subhana man samiul kalam, ya Rab arzuqna fala tansa. Subhana man yarana, subhana man fi makana, subhana man samiul kalam, ya Rab arzuqna fala tansa. Subhana man yarana, subhana man fi makana, subhana man samiul kalam, ya Rab arzuqna fala tansa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukrani Sheikh Rashid kwa kutukumbusha. Tulikuwa tunaambiwa tukumbushane, huenda kule kukumbusha kutakuwa ni faida kwetu. Nafasi hii sasa nitampatia nafasi hii ya mwisho, msichoke katika kukumbushwa. Nafasi ya mwisho nitampatia Sheikh Abdul Aziz kutoka upande ya Riruta. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama namshukuru sana ustadh na wale ambao wanashiriki katika kutengeneza hafla hii ya leo, japokuwa mimi si sheikh na sio katika wale ambao wenye elimu, lakini vile nimebahatika kuwa nimefika hapa kwa pamoja na nyinyi natoka Karai. Hii ni furaha kubwa sana kwangu na sina budi la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kufika hapa, na ningeomba hivi Mwenyezi Mungu katika mwaka ujao inshallah, katika hafla kama hii tuweze kukutana ili tuweze kujua ni nini kimepatikana, tumesonga mbele, tumerudi nyuma. Leo tulipokuwa tukija, tulikuwa katika ule mlima mkubwa sana ukija Karai baada ya Kikuyu, mlima unajulikana kama, sisi tunajua kama mlima wa Haji. Sijui kama jina lishaondoka hili, manake katika miji yetu ya Kiislamu ambayo kwamba ndio zamani ilikuwa inaongoza, hata leo ukiangalia kama hapa Karai, mji wa Karai miaka kama 30 40 iliyopita, huku kote kulikuwa watu wanaishi maisha ambayo ni maisha chini kabisa, na hii ndio miji ambayo kwamba ilikuwa inang'ara, watu walikuwa wanaendelea, walikuwa na maendeleo mengi, maduka yote yalijengwa wakati huo, kulikuwa na biashara. Imeenda wapi?
Na ukiangalia katika mitaa mingine ya Kiislamu yote, Majengo, Pumwani, Kibera, Riruta, kote hali ilikuwa ni hiyo hiyo tu, mpaka Murang'a, kila mahali. Lakini leo tumedidimia, tumekwenda chini. Kwa nini? Imetoka wapi yote hii? Na maanake hili si jambo, si siri, wala jibu lake si kwamba limefichika sana, ni mambo ambayo yako wazi kabisa, na yote yamesemwa hapa na mashekha ambao wametangulia. Na Sheikh Rashid amesema mengi hapa, Sheikh Ali amesema pale. Maanake ni mambo ambayo yako wazi kabisa, lakini tumeyawacha. Wazee wetu waliyafanya wakafaulu, sisi tumewaacha, tumeanguka kote. Angalia mitaa yote yetu namna hii, hali ni hiyo tu. Leo sisi tuko na nguvu zaidi, tunafanya makazi, watu wameandikwa kazi, watu wamesoma, lakini wanyonge tumekuwa dhaifu sana. Leo ndio maanake sababu nikawa na mlima kama huu umenikumbusha mlima wa Haji. Nafikiri baada ya miaka 10 labda hiyo mlima, hii jina litapotea kabisa, unless nyinyi watu hapa mtafanya bidii muinue hii sifa ya mji huu na sifa ya Kiislamu, ndio pengine jina hilo litakuja litabadilika hapa, na pengine itakuja tangazo kabisa kama huu unajulikana kama mlima wa Haji kwa sababu ya kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa nikija katika haya, hizo sababu ambazo kwamba zimefanya sisi tukadidimia na wale waliotangulia wakafaulu. Na pia katika historia ya Kiislamu tulikuta kwamba watu walifaulu zaidi hata wakiwa wachache na wakiwa na mali kidogo, lakini walifaulu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya vile ambavyo kwamba maanake walifanya yale mambo waliyofanya kwa sababu ya nini? Kama alivyosema Ustadh Ali na Ustadh Rashid hapa kutoka Nakuru, jambo ambalo kwamba ametaja zaidi ni habari ya kutoa. Kama alivyosema Sheikh hapa, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtafaulu mpaka mtoe yale ambayo mnayowapenda. Na tunapenda sasa, tunapenda kitu gani hapa? Si pesa. Sote, hakuna mtu ambaye hapendi pesa. Sasa Mungu amesema hatufaulu mpaka tutoe hizo ambazo tunazipenda. Lakini sasa leo ikiwa sisi tutakuwa tunakaa tunaambiwa kwamba sisi hatuwezi kutoa, leo Karaji msitoe pesa, msitoe pesa ya msikiti, msitoe pesa ya ustadhi, maji iko itauzwa hiyo, pesa itatoka huko. Njia ya Mwenyezi Mungu utapata wapi? Kwingine waambie msitoe, ngojeni kuna matajiri wakubwa tutakwenda kuwafuata, watakuja watatoa mshahara wa mwalimu, watakuja watatoa lipa, watalipa stima ya msikiti, watafanya kila kitu. Tutaendelea wapi? Na hii ndio imetulaza sote katika mitaa ya Kiislamu sote. Imekuwa maana yake sisi hatuwezi kutoa zaka, sasa hatutoi chochote. La. Nikitoa mfano kidogo tu, kuna hao ambao wanaoitwa watu wa Ahlul Bait, Mashia. Ni mfano tu, sitaki kusema kwamba ati habari ya Shia manini, hapana, lakini ni mfano tu. Ukiangalia kama Mabohora wameendelea sana, wana miji yao, wana skuli zao, wana hospitali zao. Ukija kwa Ismailia, Makoja pia wana kila kitu chao bwana, maskuli mpaka ma university na wengine na wengine. Lakini kija kwa upande wetu sisi hatuna kitu. Mpaka hata leo juzi nasikia watu wanaomba, tunamwomba rais leo tutaka university. Upande wa Coast, maana yake Coast ndio inajulikana ndio sehemu kubwa ambayo kuna Waislamu wengi, lakini hakuna university hata moja leo. Sasa leo ndio inasemekana italetwa. Kwa nini ndio kwa nyonga namna hii? Kwa sababu si upande wetu hatuna chochote, hatutoi, tunangoja zaka, na tukingoja zaka tutakwenda mpaka kaburini bila kutoa zaka, kwa sababu hatupati pesa za kutoa zaka. Lakini wale wana ile ambao wanaitoa, maana katika kila sehemu ya mapato yako kuna sehemu ya Mwenyezi Mungu wanaita khums, na iko na hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiweko, walikuwa kama akienda katika expedition fulani, ikipatikana zile mali, kuna sehemu ya Mwenyezi Mungu 1/5 ama khums ambayo ni 20%, hiyo ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo 20% itaangalia family, itaangalia nini, itaangalia madrasa, itaangalia msikiti. Lakini haikuja bure, ilikuwa ni juhudi ya wale watu ambao walifanya hiyo, ndio ikapatikana ile, alafu ikapatikana sehemu ya Muislamu. Lakini leo sisi hatuna juhudi zote, hatutoi chochote. Ustadh, tusipomwangalia ustadh, maana katika sehemu zote ukiangalia kote mitaa yetu tumefifia vile vile maustadhi wamefifia, na tukiwanyanyua sisi pia tutanyanyuka, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema, intansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, mkinusuru mimi Maanake Mwenyezi Mungu anataka kunusuru, sisi tutamnusuru Mwenyezi Mungu namna gani? Yeye ametupatia kila kitu, ametengeneza ulimwengu mzima, maanake the whole of universe pamoja na planet zote na ulimwengu wote na kila kitu. Kila kitu kinakwenda maanake kulingana na vile inavyokwenda. Jua linazunguka kulingana na vile imepangiwa, mwezi unakwenda wala hazigongani. Maanake ni mpango ambao ni excellent. Hauna kasoro yoyote. Sasa huyo atahitaji kitu gani kutoka kwetu? Na yeye ndiye ametuumba. Lakini amesema intansurullah, mkimnusuru Mwenyezi Mungu na yeye atawanusuru na atathabiti miguu yenu. Maana kudhibiti miguu yetu nini? Tutakuwa imara, tutakuwa na nguvu, tutafanya mambo yetu na tutafaulu. Kwa hivyo tusipofanya namna hiyo, tusiposhika maustadhi hawa, madrasa hii na msikiti huu, basi hali yetu itakuwa hivyo hivyo tu. Lakini pindi tukifanya bidii, kile ambacho unapata hata kama ni mahindi, ni maharagwe kidogo, unasema hii sehemu moja hii katika zile khums ama 20%, okay, hata kama nitatoa kama 15% yake itaangalia familia zangu, ndugu zangu, na hivyo ndivyo ninavyotaka. Kuna sehemu yako itabakia 80%. Hii ingine 20 hiyo sasa utaangalia kama ni ndugu yako, kama ni shemeji yako utamsaidia. Alafu sasa kuna ile sehemu ya Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo msikiti, madrasa, ustadh, hiyo na hii ndio imefanya mabohora, maismailia, maana wameinuka. Imamu, mtu akipata mapato yake, kama akiuza spare, akiuza duka, akiuza kila kitu, biashara yake yote, anatoa 20% anapelekea imamu, anamwachia hapo. Na hakuna habari ya kudai, oh, kama vile sisi kila siku, oh, pesa zitaliwa, sijui mwalimu alifanya nini, tutakuja hesabu ile pesa tulitoa siku ile. Maana hii ni shida ambayo kwamba inatusumbua sana mpaka hatujui chochote. Leo nikitaka kusema useme sema tufanye mchango fulani, tujenge kitu fulani, msitoe, sijui kuna tajiri mmoja atakwenda kwa tajiri fulani. Hiyo ndio inaturudisha nyuma. Ambayo kwamba wewe hiyo 5% yako hiyo umetoa gunia 10, utoe gunia moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio itatuinua. Na tukifanya namna hii, wallahi nakwambia hii Karai itabadilika. Hata maduka yatafunguka yote. Itakuwa jamaa anakuja kutafuta nini mali ya kukomba pale biashara hapa wanakosa. Kwa sababu ya nini? Kile kidogo tunatumia kwa Mwenyezi Mungu, hicho ndio kinatufanya tunakuwa ambao anatuthabiti miguu yetu. Basi kwa hivyo siongei mengi isipokuwa ningeomba tu wazazi mfanye bidii. Wale watoto walikuwa hapa, kina Shamsia, kina Farida, kina nani wote hawa, hasa wasichana wakubwa. Dunia leo imekuwa ni mbaya ajabu. Machafu mengi yanapatikana hapa. TV zinaingia hapa, makompyuta yako inatoa maneno machafu. Leo ukiangalia watu ambao kwamba ndio kwamba ni wameendelea leo, unakuta kwanza kama mavazi ya siku hizi, si wasichana, si kina mama, si mabibi waliolewa, kila mtu atakuvaa nini? Trouser tight. Ili ifanye nini ionekane umbo la mwanamke lote lionekane. Sasa ile inapelekea nini? Ukiangalia wale wote ambao wenye kuvaa matroza haya na kusambaa kutembeza katika nini vijini, ni hao ni hii moja tu. Kama ni mwanamke akipata mwanamume ambaye ampende, basi yuko tayari aende, hata awe ni mke wa mtu si mke wa mtu. Hivyo ndivyo ilivyo siku hizi. Mziki, ngoma zinakuja hapa chafu chafu. Sasa imekuwa manake wewe fanya vile unavyopenda tu. Kama kitu kinakupendeza fanya, maadamu hakuna sheria ambayo unavunja sheria, fanya. Lakini kwa Mwenyezi Mungu haya ni madhambi makubwa kabisa ambayo tunafanya. Kwa hivyo naomba wazazi, hasa wasichana walioko hapa hivi, mfanye bidii muangalie. Na wazee, nisemekana kwamba mke amheshimu mumewe zaidi, lakini yeye tunaangalia upande mmoja tu. Na pia wazee muangalie mabinti zenu zaidi. Mtume alisema, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema nini? Wewe mzee, kama ukija nyumbani na zawadi yako, kama unaleta zawadi na mtoto wa kiume na kike, mtoto wa kike umpelekee zawadi mara mbili ya kijana wako. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na filosofia kwamba msichana uweze kumtunza kutoka mapema na muonyeshe kwamba awe na ile pride, ajivunie, mpaka akija kuwa mkubwa anainuka akiwa ametosheka. Sio kwamba kuna mali nyingi, lakini ana maana yake anapata ile mapenzi, ile pride ya kutoka kwa mzazi, ambaye kwamba hata akienda nje na vijana hapo hatadanganyika. Leo wasichana anadanganyika rahisi. Kijana akitokea hapo anaambia, na CD moja hapa ya Nameless ama ya Jua Kali nzuri imetoka juzi, njoo. Ana msichana anadanganya, anakwenda akiingia kule basi kwisha. Kijana shampi mara moja tupa, hana haja naye tena basi. Sasa hiyo ni kazi kutembea. Hii ndio ilivyo siku hizi. Kijana hana haja na nini na msichana wako ni mara mbili mara tatu.
Ya kwanza akishamaliza kusha hana kazi tena naye. Sasa msichana anakuwa hana thamani tena. Kwa hivyo naomba mwatunze wazee, mwatunze wasichana wenu na kina mama muangalie. Wasome wenyewe dini na vijana pia wasome. Hata kama vijana akija kupotea, lakini atakuwa na kitu ambacho kama akirudi nyuma siku ile atakuja kufahamu mambo ya Mwenyezi Mungu, atakuwa anakumbuka dini, nilisoma madrasa, nilisoma Qur'ani, nilisoma hadith, basi ile itamsaidia atarudi katika njia sawa sawa. Lakini kama hajasoma, ikiwa leo anasoma hapa, unakuja na mtoto anapeleka kazini, basi hata siku ile atakuja kuja kufaulu acha mambo machafu, atakuwa hana jambo la kumsaidia kumpeleka mbele. Kwa hivyo nashukuru sana katika siku hii ya leo. Nimezungumza nafikiri zaidi kuliko vile ambavyo kwa napatia nafasi, lakini mambo tuko na shida nyingi sana, lazima tuelezane vile ambavyo kwamba tunavyoelewa. Kwa hayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante.
Na shukrani Abdul Aziz kwa ushauri huo. Usione tumepoteza wakati, hapana, tumeutumia tulivyo, ili siku ya leo tuliitenga ili tuje tuone haya ya madrasa na pia tukumbushane, na ndivyo umefanya. Kwa hiyo si wakati umepotea, ilikuwa imetengewa shughuli hiyo. Imeelezwa kuwa tushikamane na njia, katika njia ya Mwenyezi Mungu, na bila shaka tutafanikiwa. Tusiposhikana basi kinyume chake ni kuwa tutadidimia, na ndio hiyo tumetajiwa miji ya Waislamu inadidimia kwa sababu ya kuacha njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inshallah tuombe kuwa tutakuweza kurudi kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Ya pili ilikuwa juu ya elimu, na siku ya leo pia yote ni elimu. Aya ya kwanza ya kufika ya Qur'an ilikuwa juu ya elimu, mtu asome, na sio tu ya dunia, yote ya dini na dunia. Tukiangalia nchi ya Kenya, sehemu ya kwanza kupata elimu ni upande wa pwani. Jili Waarabu ndio walileta ile elimu, tukisema elimu formal education, ambapo watu wanaenda wanasomeshwa, wanaandika na kadhalika. Ilikuwa upande ya pwani ambako kuna Waislamu wengi sana. Lakini nasikitisha kuwa badala ya elimu itoke upande ile ije upande hii, tunaita concentration. Inatoka kule imezidi na kuja huku ikififia. Sasa huku ndiko imezidi, iko concentrated. Nafikiri kila mkoa isipokuwa pengine wa Pwani na wa Northeastern, ambako pia tuna Waislamu wengi sana, huko tu ndiko hatuna university. Jambo la kusikitisha sana, siku mali hatuna, ni hiyo ya kuacha njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuomba kuwa turudi kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Haya tuko nayo hapa, ambapo wakuta wazazi hawashughulikii, walimu hawashughulikii mahitaji ya wanafunzi. Ndio haya yanayofanya tudidimie. Na jinsi ya kuvunja huu mzunguko wa shida, kuwa huna, kwa hivyo wako hatakuwa na kwa hivyo naye hatakuwa na. Jinsi ya kuvunja huo mzunguko ni kuwa tuwapatie elimu, na ndio kuta serikali inasisitiza elimu bila malipo, ili hata aliye maskini aweze kupata ile elimu, aingie katika kiwango au hadhi ya watu ambao wana mali. Jili pale wakati wa kuandikwa kazi au kupata nafasi fulani inategemea elimu. Sina mengine zaidi kwa leo. Kwanza ni kutoa shukrani kwa wageni wote wote kutoka kila sehemu, Kamongo, Riruta, Muguga na sehemu zingine ambazo siwezi kutaja, walioweza kufika kwa njia moja au nyingine. Tunatoa shukrani sana, kwani mmefanya siku yetu ya kufana, na tumeona tuna ndugu kutoka mbalimbali ambao wametuitika. Tunashukuru sana, ambacho chaonyesha vile shughuli yote ilivyokuwa ikiendelea, na nafikiri hata wanafunzi wamefurahia na hata wenyeji wamejitolea kwa hali na mali. Mungu amzidishie. Wazazi pia hatuwezi kuwacha nyuma.